Mm.
Na mdogo wetu naye, yani mama alianza kuumwa majipu.
Mm.
Mimi ninavyokumbuka, maana ilikuwa 2000 na mimi nimezaliwa 94.
Mm.
2002 almost nilikuwa mdogo sana.
Mm.
Lakini nikawa naona mama ameumwa, amepoteza ufahamu, anaongea maneno ambayo haeleweki.
Mm. Mm. Mm.
Ndo wakamleta daa kwa mjomba wangu, wakampeleka Muhimbili, ikabidi apimwe, ndo akagundulika na maambukizi.
Mm. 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 Kipindi hicho ambacho mama akishapitia taratibu hizo akagundulika, halikuja wazo kucheki na baba au baba hakuona?
Sasa baada ya kumkuta mama positive, ikabidi baba naye aitwe kwenye matibabu ya mama, wakarequest naye baba afanyeje, apimwe.
Mm. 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 Aanze matibabu positive.
Ndo baba naye akakutwa ana maambukizi.
Kwa alipokuta positive hakutumia dawa kwa kutokukubali ile hali ya kutumia dawa kwa jazba hakutu.
Obvious, naona baba yangu hata ukubali wake, maana hata alivyosikia kwamba kuna dawa zako na ARVs, yeye akaopti mimi nitatumia za kwake.
Mm. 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 Mm.
Hata hii ya tatu tumeshindwa yani tulikuwa tunajichanga changa ili tupate 280,000 ili inanilii ije ichukuliwe dawa nyingine.
Mm. Mm.
Jana tu tumeuza kiwanja ili tuje tuchukue dawa.
Mungu wangu. Oh. Lakini kabla alivyopewa hiyo kuchagua, akaona atatumia dawa yangu na hali ikawa sio rafiki kipato, afya yake ilikuwa ikoje?
Ne
Umesema kabla hajala dawa yangu mpaka
kabla yani ngoja nikuonyeshe hata picha.
mm,
Yani hali it was worse. Hawezi kula, hawezi, yani hana nguvu, ni wa kumshikilia kwenda chooni, hatoki nje.
mm, mm, mm,
Yani
mm,
kwanza hata kwa CD4 ambazo kaanza nazo, manake ilikuwa ni tunasema ni mtu wa kulala tu bedi, yani mtu wa kitandani tu muda wote.
mm, mm, mm,
Yani alikuwa hawezi kufanya chochote. Yani kuonyeshe kuna picha hii almost ni baada ya kutumia dawa zako mwezi.
mm, mm,
Kafika hadi nyumbani kwangu, hakuna umbali sana na kwake, ila kuna kamwendo kidogo.
mm, mm.
Alitembea kwa miguu akaja mpaka nyumbani kwangu, na akawa alikuwa hawezi.
Na ni kitu kilikuwa hakiwezekani katika hali hiyo. Kabla ya kutumia dawa zetu, na alikuwa na hali hiyo mbaya, kilichomfanya asitafuti matibabu ndo hicho kipato sio rafiki, au tatizo ilikuwa nini?
Yaani ukisemea kipato kama kipato, sio kwamba tuna hali mbaya kihivyo.
Mm. Yaani tatizo ni nini? Tatizo ni nini sasa?
Alikuwa hajajikubali na hakuwa tayari kutuambia sisi wanaye kwamba mimi nina hali hii.
Ah, okay. Mm.
Yeye akawa anastiki kwamba nina vidonda vya tumbo.
Mm. Vya tumbo.
Sasa ukawa najiuliza vidonda vya tumbo gani ambavyo mtu anatumia dawa alafu harikavi?
Mm. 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 Mm.
Yaani kila siku anaendelea kuwa na hali ngumu.
Mm. Mm.
Ukimuuliza mbishi, yani hataki.
Mm. Mm.
Sasa dada yangu wa Mwanza akawa amekuja hapa, alikuwa hajaanza kutumia dawa yoyote.
Mm. Hapo alikuwa hajaanza kutumia dawa.
Yaani hapo nimemwekea vitamini B complex kwenye hilo drip pamoja na linga ili kumbusti apate nguvu, maana hata maji alikuwa hawezi kunywa.
Mm. Mm.
Alikuwa na ile fango ya oro mpaka usofagio.
Mm. Mm. Mpaka mm.
Lakini stili hakutuambia.
Mm.